Hamna kuingia ndani. Unaingia ndani vipi?
Hamna, ngoja niongelea ndani.
Ah ah. Ah ah. Tuongelee hapa hapa.
Mke wangu, shida ni nini?
Ah ah, hamna shida. Ah ah, hamna kuingia. Unaingia ndani kufanya nini? Hamna kuingia.
Shida ni nini?
Ah ah, hamna.
Naomba niingie ndani. Tuongelee ndani.
Hamna, unaingia ndani umesahau nini? Vitu vyako si ulishachukua?
Tuongelee ndani, nisikize kwanza.
Ah ah, nishakusikiliza.
Tuongelee ndani.
Vitu vyako si ulishachukua?
Mke wangu, usifanyie hivi.
Unaingia ndani kutafuta nini? Hamna. Hamna kuingia.
Nisikilize.
Hamna, nishakwambia hamna kuingia. Rudi kwako.
Kwani shida ni nini?
Ushachukua vitu vyako, mimi na wewe tushamalizana. Hamna kuingia ndani. Hamna kuingia ndani. Eh. Hamna kuingia.
Samani.
Nishakwambia hamna kuingia ndani.
Nisikilize kwanza basi.
Nakusikiliza, hamna kuingia ndani.
Kwani shida nini?
Hamna shida.
Kosa langu nini?
Wewe ushaamua kurudi kwako, ushaamua kurudi kwa mkeo.
Nimekosea nini?
Ndani unataka kurudi kutafuta nini? Hamna kuingia ndani. Hamna kuingia ndani, wewe nenda.
Lakini ungenisikiliza kwanza, nisikilize basi.
Hamna lakini nakusikiliza, hamna lakini wewe nenda kwako, mimi ndani hamna kuingia, wewe nenda kwako.
Kwa nini mama kunifanyia hivi?
Eh, nimeamua kukufanyia hivi.
Umeniharibia kule na kuna nini tena pia.
Eh.
Hautaki sasa hivi.
Mimi mbona mimi na mimi umeniharibia, na wewe nenda. Kaangalie maisha yako na mimi niache na maisha yangu. Eh, hivyo hivyo.
Ila sema haina shida.
Yes, mambo vipi mtazamaji bana?
Eh, haina shida.
Shida
Tupo na
Eh.
kwani umeniharibia nyumbani
mchungaji hapa.
Eh, na mimi mbona
tokea sasa hivi
Mchungaji
umeniharibia? Na wewe
hautaki.
analalamika ameharibiwa bana.
nenda, nenda kwako.
Mchungaji vipi mchungaji?
Nenda kwako. Nenda kwako.
Salama bwana mwalimu.
Mchungaji kwema?
Sio kwema sana.
Mbona umepoa sana mchungaji?
Kama jinsi unavyojua,
Watu wamejaa sana mchungaji. Kwa nini kila siku mnaita watu?
tuongelee ndani mama.
Nimekwambia ndani hamna wewe ulishabeba vitu vyako, nenda kwako.
Tuongelee ndani samani, sina watu.
Ndani hamna kuingia, wewe nenda kwako.
Yes, hiki ndo kinachoendelea hapa nyumbani kwa Bibi Pili bana. Bi Pili vipi?
Safi.
Kwema?
Sasa
Kwema.
Shwari?
Shwari.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Bana anaona unamfukuza mchungaji kama mbwa. Mchungaji vipi mchungaji?
Usinifanyie hivi, tuongelee ndani Bipili.
Sitaki, nenda kwako, nishakwambia.
Bipili angalia watu.
Bi Pili
Eh.
Msa muda.
vipi? Kwa nini msongelee ndani labda?
Ah, aende kwake. Mimi
Kwa nini hutaki hata akanyage ndani kwako?
Nimekosea nini lakini mimi?
naye tushaachana.
Mshaachana.
Eh.
Mbona kipindi kile ulisema akiomba msamaha mtarudiana?
Ah, kwa sababu haelewi.
Na wewe mwenyewe ulipanga kumwomba msamaha.
Haelewi. Nilipanga nimwombe, nishambembeleza mara kibao hataki. Olo kakaja hapa kafuata nini? Aende kwake.
Mchungaji, kumbe ulishaombwa msamaha.
Na mimi mwenyewe
Naomba msamaha lakini nilikuwa na hasira zangu kama jinsi ulivyoona tukio lile lilivyofanyika.
wewe una hasira zako na mimi na hasira zangu vile vile.
Naomba nisamehe na Bipili.
Nenda, nimekwambia nenda, nenda, nenda,
Mimi nitaenda wapi?
Kwa hiyo
nenda.
Nitaenda wapi mimi?
leo na wewe una
Eh.
Naomba nisamehe.
hasira.
Eh.
Kwa hiyo Bi Pili labda umpe muda, labda lini, labda unaweza kuwa
Naomba nisamehe na Bipili.
Yaani
nawe fresh.
Bipili, sinaona watu, naomba niingie ndani basi tukaongelee ndani.
sitaki hata muda. Wale watu. Eh. Wacha wajae.
Kwamba watu wamejaa Bi Pili.
Wajae kama uwanja wa Taifa. Wajae.
Hamna shida.
Eh,
Bipili basi, sinaona.
Lakini mwanao
sitaki, nenda.
Unanizalilisha.
mchungaji analalamika, anasema
Nenda,
Unanizalilisha.
unamdhalilisha.
nimekwambia sitaki. Nenda.
Basi tuongelee ndani, tuongelee ndani.
Sitaki, sitaki ongelea ndani.
Mchungaji analia unamdhalilisha bana.
Aende tu.
Kwa hiyo wewe humtaki
Kweli Bipili, kunifanyia hivi mimi?
Sitaki, nishachoka.
Kwa
hata kidogo.
Ah, mimi na mimi nishambembeleza sana kama hivi alivyonifuata yeye akawasikii.
kunifanyia hivi. Nimeacha familia yangu, huduma yangu umeniharibia.
Na mimi sitaki.
Wanifanyia hivi kweli mimi?
Eh, nenda na maisha yako na mimi niache na maisha.
Bi Pili, unasikia hicho kilio cha mchungaji?
Rudi kwa mkeo. Analia.
Analia umemharibia huduma yake.
Eh, mimi mwenyewe nimelia sana kama yeye.
Ni kweli umemharibia?
Sijamharibia, kajiharibia mwenyewe.
Mchungaji?
Bipili.
Mchungaji umejaribia mwenyewe bana. Unasikia maneno ya Bi Pili?
Sitaki, nenda.
Ila sema haina shida. Umeamua hivi kweli?
Eh, nimeamua. Eh, nimeamua.
Unanizalilisha mbele nani kama hivi? Familia yangu nimeacha, nimejizalilisha.
Eh, nenda kaendelee na maisha yako na mimi niache na niache ni wewe, nenda na maisha yako na mimi niache na
Kweli? Wakunifanyia hivi mimi na wewe, mimi wewe.
Bana, hiki ndo kinachoendelea hapa bana.
maisha yangu. Nishachoka na wewe nenda.
Mchungaji analia kudhalilishwa bana. Mchungaji amerudi, hatujui alikuwa wapi.
Bipili, ungenisikiza lakini kwanza,
Bana,
Nimekwambia
naomba tuingie ndani tukaongee.
amerudi nyumbani lakini amekataliwa kata kata, hakuna kuingia, hakuna kuingia.
sitaki. Nenda kaendelee na maisha yako na mimi niache na maisha yangu. Nimechoka. Mimi nimekufuata sana kukubembeleza.
Mchungaji, mbona umekuja kienyeji sana? Naona umekuja kienyeji sana, lakini mara mwisho tuliona umeondoka umebeba begi. Kulikuwa na nguo zako mle ndani. Labda ndio maana Bi Pili amegoma kupokea. Bi Pili, unajua ameacha wapi vitu vyake huyu? Mbona kaja kienyeji sana?
Sijajua kaacha wapi.
Bipili, nisikilize basi, nanili honi, nadhalilika,
Ah, mimi sitaki, mimi sitaki, mimi sitaki.
Anapiga magoti Bi Pili
nadhalilika.
Eh.
kukuomba msamaha
Mimi
Tuongelee
Bi Pili.
nishamfuata analia, mimi nimekaa wiki nzima sijala kwa ajili yake, na namfuata ananijibu mimi jeuri.
ndani na mengi ya kuongea na wewe.
Na mimi sitaki, nenda.
Bi Pili, ukae wiki nzima bila kula?
Eh.
Kweli?
Eh.
Mchungaji. Mchungaji.
Ah, mna kuingia.
Mchungaji. Bi Pili anasema amekaa wiki nzima bila kula bana. Unamsikiliza lakini?
Anamsikia anavyosema. Ila sema afanye vizuri kwa sababu yani kanibia nani maisha yangu, amenikosea, mke wangu nimegombana naye, huduma kanisani sasa hivi siendi.
Anakukosea.
Nimekuwa mtu wa ajabu kwa ajili yake. Alafu leo inakuja na nyumba ni kama hivi. Kweli?
Eh, kafanya kazi zako.
Lakini mchungaji, labda nikuulize swali kidogo tu.
Yani
Mbona umekuja kienyeji sana? Yaani umekuja
nikajua hayupo kwa mizigo yangu, kuna sehemu nimeacha hapo.
ulijua hayupo?
Nijua hayupo sasa hivi kazini
Kwamba Orisi ameenda wapi? Au ameenda kuchiti tena?
Eh, labda Alizi imeenda kuzurura.
labda katoka.
Lakini mbona umekuja moja kwa moja mpaka nyumbani umeingia fresh? Kweli mizigo unayo au mizigo upo nayo?
Mizigo niko nayo. Nimeacha nani sehemu nani dukani hapo.
Sasa huoni kama unazidi kuondoa uaminifu kwa Bi Pili? Kwamba anaweza akaamini kweli mizigo umeacha dukani, kama umeacha kwa kimada mwingine huko?
Hamna? Hapana, mizigo niko nayo. Na nikajua mizigo ninayo ila
Ataamini vipi sasa? Bi Pili,
Eh.
sema
unamwamini vipi sasa kwamba kweli mizigo anayo na ameiacha hapo dukani?
Labda alikuwa na nyumba ndogo huko ndo kaiacha mizigo yake ndo anarudi tena kwangu kuangalia.
bwana mwandishi, mimi mizigo niko nayo begi langu, asema ndiko sehemu hapo nimeviacha.
Umeviacha hapo.
Nikajua nani sasa hivi nani mchana hayupo.
Hapo ulipoviacha ndo uende ukaishi naye.
Oa. Mchungaji, unayasikia hayo maneno?
Eh.
Nasikia.
Hapo ulipoviacha ndo uende ukaishi naye, mimi tena basi nishachoka.
Umevunja uaminifu kwa Bi Pili. Kwa nini labda?
Ila sema nani yote haya bwana mwandishi ndio chanzo na filamu mwenyewe unajua toka mwanzo. Sikuwaga na shida naye, nilikuwa tu na mimi nampenda, lakini sasa kwa sababu yeye mwenyewe ndio alianza hizi shida, ndio maana kama hivi unavyoona sasa hivi yanatokea mambo kama haya.
Ya kusumbuana sumbuana, ya kwenda huku kurudishana nyuma.
Ila si uliona mwenyewe mara fumanizi mara haeleweki, lakini
Eh, arudi kwa mkewe. Mimi nishachoka.
Oa, mchungaji, lakini mke wako yupo?
Ah.
mke wangu hayupo.
Ah.
Hayupo?
Mke wangu.
Wewe ulikuwa wapi sasa siku zote hizo na leo ndo umeamua kurudi kwa Bi Pili?
Mimi nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nyumbani.
Ataamini vipi kuwa ulikuwa nyumbani?
Bipili, wewe tunaongelea ndani.
Hamna, nishakwambia hamna.
Unafaidisha watu sasa hivi mchana kweli.
Yaani hamna kuingia. Kama uliingia zamani sasa hivi hamna, ndio hamna kuingia.
Unanifanyia hivi kweli Bipili? Unanifanyia hivi?
Sitaki uingie.
Utanikumbuka lakini utanikumbuka?
Wala sikukumbuki, nikukumbuke, sikukumbuki, wewe ndo utanikumbuka.
Sawa.
Mchungaji, mbona unatoa kauli nzito sana? Kuna nini unachotaka kukipanga kufanya kwa huyu Bi Pili?
Bipili kwa sababu yeye ndo naona kama vile ameanzisha huu ubaya. Ila sema haina shida, najua mwenyewe na Mungu wangu tafanya, lakini Bipili ningenisikiza kwa
Nimekwambia sitaki, rudi kwa mkeo, sitaki.
Bana,
Bipili, mimi nitaenda wapi sasa hivi lakini mke wangu kule anitaki,
mtazamaji, hiki ndo
Nenda kaifuate familia yako, mimi na
mke
kinachoendelea hapa bana nyumbani kwa Bi Pili.
wewe basi. Nimesema basi.
Bipili, naomba
Amemkazia,
Sitaki, sitaki,
nisamehe, nisamehe mimi Bipili, nisamehe.
anapiga magoti, lakini mchungaji amegoma bana.
sitaki. Nenda kaendelee na maisha yako, mimi sitaki.
Bibi amekataa, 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 anamfukuza.
Huku hamna kuingia.
Hakuna kuingia.
Nenda.
Mchungaji, hauna sehemu nyingine ya kwenda?
Lakini si unajua maisha yangu mimi sina sehemu ya kwenda mimi, lakini nitaenda wapi sasa hizi mimi?
Nimekwambia nenda. Nenda.
Ai bana, mlango unafungwa na sisi tunaondoka.
Bipili, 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 Bipili,
Bana, mlango unafungwa bana. Bana, mlango unafungwa bana. Mlango unafungwa. Bana, mlango umefungwa, sisi tunaondoka bana. Mchungaji, bana, hatujui itakuwaje, ila kikubwa tukutakie kila la heri bwana. Hali sio shwari, mwenyewe angalia unafanya vipi kuweza kuyamaliza haya mambo.
Bipili.
Bana, mtazamaji, sisi tunaondoka bana. Tunaondoka eneo la tukio. Vipi mchungaji?
Nenda kwako.
Salama bwana mwana.
Mchungaji kwema?
Sio kwema sana.
Mbona umepoa sana mchungaji?
Kama jinsi unavyojua,
Watu wamejaa sana mchungaji. Kwa nini kila siku mnaita watu?
tuongelee ndani mama.